Dada Jijue leo
Wewe ni kiongozi. Kwa hiyo sasa ni kiongozi gani asiyejitambua, asiyejielewa, ambaye hatoi maelekezo?
Social security ni nini?
Ni tunaita kinga ya jamii kwa Kiswahili.
Kinga ya jamii ndio nini?
Ni kwa mwajiri na mfanyakazi kwa ajili ya kujikinga na misukosuko inaweza kutokea katika maisha yako ya kikazi au hata nyumbani.
Na kuna waajiri wengine ambao wakiona wageni, yani mgeni akitua tu nyumbani kwake, basi yeye ni kama anachanganyikiwa.
Jumanne kuanzia saa 1:30 usiku, kaa katika TV yako, fungulia Star TV uburudike na show mpya Dada Jijue, Jijenge na Jikomboe.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Binti amka, wewe wacha huzunika. Kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara.
Mtazamaji wa Dada Jijue, karibu sana katika kipindi. Huu ni wakati wetu. Kikubwa tunazungumza na wafanyakazi wa majumbani pamoja na waajiri wao. Lengo letu kubwa ni watu waweze kujitambua wote kwa pamoja. Wafanyakazi wa majumbani wajitambue, waajiri wajitambue, waweze kufanya yale ambayo yanatakikana kufanyika na sio yale ambayo hayatakiwi kufanywa. Wiki iliyopita tulizungumza na wafanyakazi wa majumbani kuwaeleza masuala ambayo wakiyafanya wanakuwa wamejitambua na yale ambayo wanayafanya kwa kutokujua wakati mwingine yanayoonyesha kwamba hawajitambui. Tukaahidi kwamba wiki hii kipindi cha wiki hii tutazungumza zaidi na waajiri ambao ni mabosi. Sasa bila kupoteza wakati, tunajiandaa kwa ajili ya kumkaribisha anayetuongozea eneo hilo hapo, Madam Glory. Yeye atakuja kuzungumza moja kwa moja na waajiri ambao wanaojitambua na wasiojitambua. Lakini lengo letu kubwa ni wewe uweze kung'amua kujitambua ni nini, ni kutenda yapi, ili utende yale ambayo ndio yanayotakiwa na ndio tunayosema kujitambua. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo baada ya short break tutarudi na Madam Glory hapa aweze kutuongozea eneo hilo hapo. Mtazamaji, sasa tunaanza kipindi chetu cha leo, na kama nilivyokufahamisha ni kwamba eneo hili hapa tutaongozwa na Madam Glory, ambapo leo atajikita kuzungumza na mabosi wanaojitambua na wasiojitambua, ili kwamba yale mambo ambayo yanafanyika katika maeneo ya kazi ni majumba ya watu na ni kazi ambazo kwa kweli kwa bahati mbaya sana ni kazi zinazofanyika private kwa sababu ni nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo at least mwajiri ukajua vitu ambavyo unavifanya ambavyo sio, ujirekebishe, na vile ambavyo unavifanya vizuri basi uongeze kufanya vizuri zaidi. Ndio lengo haswa la kuzungumza na nyinyi. Kwa hiyo nakukaribisha sana Dada Glory aweze kutuletea eneo hilo hapo. Karibu sana.
Niko tena mahali hapa kwa ajili ya kukuelimisha, kukujuza ama kukufahamisha ama kuelezana ukweli wewe mwajiri mwenzangu. Manake wote tu waajiri. Katika swala zima la waajiri nilikuwa najaribu kutafakari na kufikiria na kuona hawa wadada wa majumbani mabosi wao ni akina nani. Lakini katika tathmini zangu nikaona kwamba mabosi wengi wa hawa wadada au wasaidizi wetu wa majumbani ni wanawake. Nikaona kwamba wanawake ndio kazi zao, wanawake wana kazi nyingi za nyumbani, na kwa sababu ya majukumu mengi ambayo yanawalemea ama wanashindwa kufanya kazi zingine za ziada kwa sababu ya majukumu, ndipo mtu anaona kwamba atafute msaidizi wa kumsaidia zile kazi ambazo alikuwa azifanye yeye. Anaona sasa amebanwa, watoto wadogo, anatakiwa kazini na nyumbani, mambo yanatakiwa yaendelee. Huyu mama anaamua atafute mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo nikaona kwamba waajiri wengi ni wanawake. Na hili swala si kana kwamba tu limeibuka ama limeanza juzi ama limeanza miaka ya karibuni, lakini tunaona kwamba ni swala ambalo limekuwepo muda mrefu, watu kukaa na wasaidizi. Lakini je, historia inatuonyesha vipi? Watu walikuwa wananyanyasika, watu walikuwa wanaonewa au walikuwa wanatendewa vipi?
Lakini leo nataka nizungumze na wewe mwajiri mambo kadhaa ambayo yanaweza yakakusaidia au yakanisaidia hata mimi pia ninayezungumza na wewe. Lakini ni muhimu kwamba tukajua katika jamii zetu tunazokaa, kama ambavyo tumetangulia kuambiwa, kazi hizi ni kazi ambazo zinafanyika majumbani. Hamna mtu ajuae kile kinachoendelea nyumbani kwako zaidi ya yule ambaye umemwajiri. Kwa hiyo, kwa sababu sisi tunaoajiri ni wanawake, na ndio wanawake hawa hawa ambao wamekuwa wakitenda vitendo vya ukatili kwa wasaidizi wao. Hatuonyeshwi mahali fulani mwanaume, japokuwa inatokea kwenye majumba mengine kwamba baba amembaka binti, baba amefanya kitu fulani, lakini tunaona katika yale masuala mazima ya ukatili yanafanywa na wanawake wenyewe. Kwa nini wanawake wanafanya vitu kama hivyo? Ni kwa sababu hawajajua ama hajajitambua ama hajaelewa umuhimu wa huyu msichana aliyemwajiri ndani kwake. Katika kutafakari kwangu niliona kwamba binti huyu ana majukumu mengi, yani anaamka asubuhi, ana kazi za watoto, ana kazi za kufua, ana kazi za kupika. Mama umeenda kazini, unarudi kutoka kazini saa 1, saa 12, unakuta kazi zako zote amekwisha kuzifanya huyu binti. Labda yuko mmoja ama wako wawili, lakini unashangaa kazi zote amekwisha kuzifanya ambazo labda hata usingezifanya. Kwa nini huyu mtu anyanyasike? Kwa nini huyu mtu apigwe? Kwa nini agombezwe, labda akaripiwe hata sometime mbele ya watoto? Tumeshusha thamani yao, japokuwa hawa watu ni wa thamani sana katika nyumba zetu. Dada asipokuwepo, mama huwezi kwenda kazini. Dada asipokuwepo, huwezi kwenda kwenye biashara yako. Dada asipokuwepo, unahangaika, unatamani uwazime hata kwa jirani, japokuwa haiwezekani. Kwa nini sasa tusione thamani ya hawa ambao tunakaa nao katika majumba yetu, hawa wasaidizi wetu? Kwa nini tusione thamani yao? Kwa nini tusione umuhimu wao? Wakati unafika mwingine anamtukana mbwa wewe, kasoro mkia, mambo ambayo hayastahili kabisa katika jamii yetu. Yaani imagine kwamba huyu mtu ametoka kijijini kuja kutafuta ajira. Inawezekana kweli maisha yalikuwa magumu kwa sababu hakupata elimu ya kutosha, na ndio sababu ameamua kutafuta kazi ambayo itaendana na elimu yake. Kwa nini umnyanyase na kumuonea kuona kwamba yeye ni mbwa wakati anakufanyia kazi zako, wakati anakupikia, wakati anawatunza watoto wako vizuri? Hebu tuwaheshimu na sisi waajiri tujitambue. Tusione kwamba huyu mtu kwa sababu yuko nyumbani kwangu basi yeye hafai, yeye hastahili hata kula na mimi, hastahili hata kula na wanangu, wakati ulimwachia mtoto wako akulishe. Lakini tuache ile tabia kwamba umerudi, wamekuuzi kazini kwako, hasira zote zinaishia kwa dada. Unampiga, unamnyanyasa, unamgombeza, unamtukana, hata wakati mwingine matusi ya nguoni. Jamani, hii haipendezi. Wewe ni kiongozi, unajua kuwa bosi tu, kuajiri hata huyo mdada mmoja tu. Wewe ni kiongozi. Kwa hiyo sasa ni kiongozi gani asiyejitambua, asiyejielewa, ambaye hatoi maelekezo? Yeye ni kufoka tu, yeye ni kutukana tu. Unajua kuna watu wengine hawawezi, yani ukishamfokea anaanza kutetemeka. Vyombo, kama anaosha vyombo glasi atavunja, kama anapika chakula atakiunguza, yani atafanya kila kitu vibaya. Ni kwa nini? Kwa sababu ulimfokea, ulimgombeza, hukumuelekeza. Hebu jamani mabosi, tukaeni chini na wadada wetu vizuri, tuwaelekeze, tuwafahamishe kile ambacho wanatakiwa kufanya. Hebu muelekeze kama ndugu yako, kama mdogo wako. Wewe mama, mwelekeze kama huyo mwanao. Usitake tu kumgombeza bila sababu yoyote. Kwa kweli vitendo hivi ambavyo tumekuwa tukivitenda mabosi, yani inaonyesha ni jinsi gani sisi wenyewe hatujitambui, sisi wenyewe hatujielewi. Yani vile kumpiga, kumfokea, kumgombeza gombeza bila sababu zozote inaonyesha ni jinsi gani hujajitambua. Lakini bosi aliyejitambua hawezi kutenda vitendo vya namna hiyo. Bosi aliyejitambua anaelekeza. Yaani anafahamu nafasi yake kama bosi. Unajua bosi ana namna ambavyo ana behave. Ana namna ambavyo anajionyesha kwa watu. Lakini sisi mabosi tukiwachukulia hawa wadada vizuri, tukawafundisha, tukawaelimisha, tukawapenda, tukawasaidia, mimi naamini watafanya vizuri zaidi ya vile sisi ambavyo tunafikiria. Usimfokee, amefanya vibaya, mwite chini, mkalishe, mwonye, mwambie dada, lakini mimi hapa unaniudhi. Unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini usifanye hivi? Ukifanya hivi si nitakupenda? Unamuelewesha, unashangaa dada anaanza kubadilika, anaanza kubadilika. Lakini chanzo cha wadada wabaya ni sisi mabosi, tunawaharibu sana. Mtu alishasikia mabosi huwa wanafanya hivi na hivi. Akiondoka anakuja kwako ameshajipanga. Mimi akinifanyia hivi nitamtukana. Mimi akinifanyia hivi nitamfanyia hivi mwanae. Mimi akinifanyia hivi nitafanya hivi. Ya, kuna story nilikuwa naisoma katika kitabu ambacho ninakiamini mimi. Kuna jemedari mmoja wa jeshi alikaa na house girl, alikaa na mtumwa ndani yake ili amsaidie mke wake. Siku moja, kwa sababu mimi naamini huyo mama alikuwa akiishi vizuri na huyu msaidizi wake. Huyu bosi alikuwa na ukoma.
Huyu bosi alikuwa na matatizo, alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa hauna tiba. Lakini huyu binti kule alikotoka alitambua kabisa ya kwamba kule kwetu kuna mtu, kuna nabii, kuna mtu anaponya, anaombea watu na watu wanapona. Sasa akamweleza yule bosi wake mwanamke, akamwambia, mama, mimi baba kama angekuwepo kule katika ule mji nilikotoka kule kwetu, baba angepona. Yule mama aliposikia hakukaa na lile moyoni, kwa sababu mume wake alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anahitaji tiba na hakuwa nayo. Kwa hiyo, kwa sababu nataka kukufundisha nini? Kwamba huyu mama alikaa na binti vizuri. Unafikiri kama huyu binti siku anataka kuondoka, atakutafutia hata mtu mwingine. Jamani, nenda pale kwa bosi wangu, mimi niliishi vizuri sana. Lakini kama tunaishi nao vibaya, hata kama ana jambo zuri hawezi kukushirikisha. Ambacho kuna jambo ambalo anaweza akalifanya likakupatia hata wewe msaada. Lakini kwa sababu unaishi naye vibaya, anaona ngoja nimwache. Yaani hata nikimwambia, yani mtu mwenyewe hata simpendi kwa sababu ninafanya tu kazi. Kwa hiyo sisi mabosi lazima tubadilike, lazima tujifunze kuishi na watu vizuri. Unajua kuishi na mtu vizuri pia ni faida kwako.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa Dada Jijue, ngoja tuende break kidogo. Tukirudi tutaendelea na kwa ajili ya kumalizia, lakini nadhani mengi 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 umeyasikia ambayo yanakuongoza wewe kujua ni mambo gani mema unatakiwa kuyafanya kwa mfanyakazi wako, kwa sababu ukifanya hivyo unafanya kwa faida yako mwenyewe, wala si kwa faida yake, kwa faida ya wewe na familia yako. Tunarudi. Mtazamaji wa Dada Jijue, tumerudi kwa ajili ya kumalizia sehemu ya kwanza ambayo tunaongozwa na Madam Glory. Alafu baada ya hapo tutakuja na mwakilishi wetu wa kutoka ILO ambaye tulikuwa naye, tumeanza naye tangu nadhani sasa hivi ni wiki ya tatu. Sasa Dada Glory anaendelea kuzungumza na waajiri, lakini kama nilivyosema mengi ameyasema. Kama wewe una akili timamu kwa kweli utakuwa umetambua ni kitu gani unakifanya ambacho sio, na kama unafanya vizuri basi hongera sana, kwa sababu pia tunatambua kuna waajiri wengi wazuri, wameendeleza wafanyakazi wao vizuri, wanawatendea vizuri, hao nao tunawatambua. Lakini wale ambao wanafanya vibaya kwa kweli nao ni wengi, lazima tuzungumze nao. Kwa hiyo karibu tena uweze kuendelea kwa kumalizia pia, kwa sababu mengi umeyasema, lakini kwa kugongelea msumari kabisa unawamalizia kwa mtindo gani?
Asante sana. Ya, nimerudi tena kwa ajili ya kumalizia kipindi chetu ama kusisitiza. Jamani, ni muhimu sana mabosi waajiri tutambue ya kwamba tunapokaa na hawa wadada, kwanza kama ambavyo nilisema, tuone kwamba ni watu wa thamani. Usipende kumfokea fokea mbele ya watoto, yani unaonyesha mpaka watoto wako kwamba huyo mtu sio wa thamani kwao. Kiasi kwamba ikifika labda dada anataka kumwogesha mtoto, mtoto hataki, kaoge mwenyewe, anathubutu na yeye kuchukua maji ammwagie dada, kwa sababu ndivyo anavyomuona mama akimtendea. Hata anaitwa njoo ule, anamwaga chakula, anakuwa na vurugu, hamtii dada wala hawezi kumsikiliza dada. Ndio hiyo tunarudi kusema kwamba hata akitaka kumsaidia mtoto ana kazi ya nyumbani, tunasema ana homework, anatakiwa asaidiwe na dada. Hawezi kumsikiliza dada, dada akamsaidia akaifanya ile homework yake vizuri. Unaweza ukarudi, kwani kumsaidia mtoto kufanya homework? Hataki, hamsikilizi dada kwa sababu na yeye anamuona dada hana thamani kama vile ambavyo umekuwa ukimuonyesha. Na kuna waajiri wengine ambao wakiona wageni, yani mgeni akitua tu nyumbani kwake, basi yeye ni kama anachanganyikiwa. Dada uko hivi, dada pumbavu, huna adabu, maneno mengi anamtukana, anamdhalilisha mbele ya watu. Jamani, anajisikia vibaya, na yeye ni mwanadamu, anaumia ndani ya moyo wake, asingependa kutendewa hicho kitendo. Hebu fikiria kama wewe ndio umeondoka, umeenda nyumbani, kazini, unafika pale bosi wako anaanza kukutukana mbele ya wafanyakazi wenzio. Mimi naamini kama wewe ni bosi mwenye busara, bosi ambaye unajitambua, amekosea mbele ya wageni, usimtukane tukane mbele ya wageni, mwite ndani au wageni wameshaondoka, kaa naye mwambie dada, siku nyingine usirudie hivi, unaniaibisha mbele ya wageni. Hivi kama ungekuwa nyumbani kwako ungefanyaje? Hebu jaribu kumuonyesha, naye si mtoto wa kike, hebu mfundishe maisha jinsi anavyokuwa. Tupo wa mabosi. Na kama wewe ni bosi ukiishi vizuri na dada, mimi naamini kuna mambo mengi sana dada anaweza akayafanya katika nyumba yako ambayo wewe mwenyewe labda usingeweza kuyafanya. Na pia unapomtendea vibaya, kumbuka kwamba anaweza akafanya mambo mabaya ambayo yataacha alama mbaya ndani ya moyo wako na hutataka tena kuishi na msaidizi wa nyumbani. Lakini ni hao mazingira yote wewe umeyatengeneza. Kama ungeishi na dada vizuri, dada angekutendea mema, dada angependa watoto wako, dada angekupikia chakula vizuri, dada angekufulia nguo zako vizuri, dada angefanya kila jambo zuri. Lakini kwa sababu unamtendea vibaya, hata anasubutu kuchukua mchele wako kumpa jirani, anasubutu kuichukua sukari yako kumpa jirani. Unanunua vitu vya mwezi mzima, unashangaa ndani ya wiki mbili vitu vimeisha. Kumbe majirani wanafaidi ndugu zako. Yeye ana urafiki na majirani kuliko urafiki na wewe. Anakaa anavichukua vitu vyako, siri zako, maneno yako ya ndani, anawapelekea majirani.
Kwa sababu wewe huna urafiki naye na hata hawezi kushare jambo, hawezi kushirikiana na wewe jambo lolote. Kwa hiyo unachotakiwa ni kwamba kumpenda, hebu mfanye kuwa rafiki yako, ongea naye vizuri, mfundishe. Kwa sababu mimi naamini kabisa ukikaa naye, kuna kweli kuna mabosi wengine wamekaa nao vizuri mpaka wamewaozesha, wamekaa nao vizuri mpaka wamewaendeleza. Kwa hiyo mimi naamini na wewe uliyebaki ujiunge huko, hebu ishi na dada vizuri, msaidie, mwambie jinsi unavyoipata pesa. Dada, unajua usiharibu vitu, mimi napata hivi na hivi, unaona hata mwezi huu nimechelewa kukulipa mshahara. Unapoharibu vitu, pesa ya kukulipa mimi nitatoa wapi? Manake tunza vitu, kama chakula kimebaki tunza, weka kwenye friji, fanya hiki na kule. Unamuelewesha, anaanza kujua okay, kumbe mama kweli anapata shida. Unaona? Anaanza kutambua, anaanza kuona. Lakini wewe unaleta unabwaga hapo, usichezee vitu vyangu, kwenu vilikuwepo, sijui na nini na nini, umemshikia na kiuno. Ondoka, jirani atagawiwa, kesho utasema, kwa sababu ameshazoea. Yanaingilia huku, yanatokea huku. Wewe unafikiri unamkomesha, kumbe anakukomesha wewe. Hata wakati mwingine anathubutu kufanya vitu vibaya. Si unamwambia dada nenda kale kule jikoni, kumbe chakula chenu chenyewe amekitemea hata mate. Chakula chenu chenyewe hajakipika katika mazingira ya usafi, kwa sababu anajua hata yeye ashiriki kula. Kwa hiyo waajiri tujitambue, tuishi na wadada vizuri, watoto wetu watawapenda, watatutengenezea nyumba zetu vizuri, wataishi vizuri na maisha yetu, watakuwa ni watu bora katika maisha yetu. Kwa hiyo tuwathamini, tuwapende na tujue umuhimu wa kazi ambazo wanazifanya katika majumba yetu, kwamba ni kazi ngumu na nzito, umemwachia siku nzima lakini amezifanya zote akazimaliza. Mtafutie hata zawadi siku nyingine. Jamani, kuna madela bei rahisi, kuna kanga bei rahisi, mnunulie, mpe, mwambie dada nimekuletea zawadi yako, na mshahara wake mpe. Dada atachanganyikiwa, jamani mimi nakaa na bosi mzuri, bosi wangu ananipenda, bosi wangu yuko hivi na hivi. Hata thubutu kwenda kukusema nje. Lakini mnyanyase, mfanyie vitendo vya ukatili, na yeye atatafuta kukukomesha na kukukomoa katika maisha yako, na atakapoondoka hutamsahau milele. Manake atakuwa amekukomesha na hata mwenyewe utakuwa huna furaha na nyumba yako. Ukitamani kurudi, dada leo sijui amenifanyia kitu gani. Hebu waajiri tujirekebishe, tukae katika nafasi zetu kama mabosi, kama waajiri, kama viongozi katika familia zetu. Mimi naamini tutakuwa na wadada wazuri, wadada bora, wadada ambao watatufaa katika maisha yetu. Hatutakaa kila leo kubadilisha badilisha madada, na hiyo imetokana kwa sababu ya tabia zetu mbaya. Dada anakuja siku mbili, siku ya tatu kashaondoka, kwa sababu bado mgeni tu, amefokewa, ameambiwa hiki, amefanyiwa hiki, anaona haya siyawezi, anakimbia hata mshahara wake, au anatoroshwa hata na jirani. Umeshaona hiyo eh? Wewe unamnyanyasa na mnyanyaso, ukiondoka kwenda kazini, dada anachukuliwa. Nawatakia mabadiliko mema ya kimakusudi katika maisha yenu.
Mtazamaji wa Dada Jijue, sasa tunaendelea na kipindi, na kama nilivyosema tutakuwa sasa na mwakilishi kutoka Shirika la Kazi Duniani. Kikubwa ni kwamba ni ule mkataba namba 189, na tukikumbuka wiki iliyopita alipoishia ni kwamba jamani, mkataba unataka wafanyakazi wa majumbani wawe na mikataba ya kazi kama tunavyokuwa na mikataba katika maeneo yetu ya kazi. Wafanyakazi wa majumbani wamekuwa na mikataba ya maneno, mikataba ya midomo tu, watu wanazungumza, mwisho wa siku anashindwa namna ya kudai haki yake. Lakini kama kuna mkataba wa maandishi anaweza akapatiwa haki yake. Sasa mkataba huu, moja ya vitu ambavyo unasisitiza katika kazi za staha kwa wafanyakazi wa majumbani ni kuwa na mikataba ya kimaandishi, na ndivyo ambavyo alimaliza dada yetu Anna Marie kutoka Shirika la Kazi Duniani. Sasa hivi anaendelea na ataendelea na masuala mazima ya haki za mifuko ya jamii. Yaani sisi tunatumia mifuko ya jamii kujiwekea mafao yetu ya baadaye, kujiwekea akiba ya maisha ya baadaye, si ndio? Mifuko iko mingi sana katika jamii. Sasa hilo nalo ni moja kati ya malengo ambayo yako katika mkataba huu, wafanyakazi wa majumbani nao watatakiwa wapate. Sasa kwa ufupi tu, hayo ndio ambayo moja kati ya vitu ambavyo Anna Marie atakuwa anazungumzia kwenye kipindi cha leo. Nimkaribishe sana, karibu.
Kwa kutumia definition ya mkataba, wafanyakazi wa majumbani wako wapi, ni wangapi, na mazingira yao yakoje, na changamoto gani ziko kule, na pia kuangalia, je, sheria inahitaji vitu gani ibainishe sheria inahitaji kubadilisha vitu gani.
Sawa sawa.
Ukiangalia kwa upande wa sheria mfano, vitu ni kama vitatu tu ambavyo vilionekana ni muhimu vikaweza kufanyiwa marekebisho. Kwanza ni haswa hilo jina ambalo tunawapatia wafanyakazi wa majumbani. Sisi Kiswahili tunaita wafanyakazi wa majumbani, sheria yetu inaita watumishi wa nyumbani.
Sheria.
Sheria inaita watumishi wa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo hilo wadau wakasema jamani, tubadilishe basi walau tuwaite wafanyakazi wa majumbani badala ya kuwaita watumishi.
Mm.
Lakini pia na serikali inaangalia, kwa sababu kila kubadilisha hiki pia ina gharama yake.
Mhm. Mm.
Wakasema mfano kule serikalini watu wote wanaitwa ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo je, kuna ubaya gani kwa wafanyakazi wa majumbani kuitwa watumishi wa majumbani?
Mhm.
Kwa hiyo kuna bado unaona kuna negotiations bado zinaendelea.
Mm. Yeah.
Kwamba je, tubadilishe au tusibadilishe, ili tolewa. Vingine vilikuwa ni vidogo vidogo kwa kweli kwamba okay, kwa sababu mfano kupeana, kuwa na mahusiano ya ajira kwa ajili ya kupewa mkataba, muda wa kazi, hivi vyote vimeainishwa vizuri tu.
Mm.
Vingine vilikuwa vinatakiwa tu watu waelewe inatakiwa kufanyaje kazi. Kipengele kingine ambacho labda kilikuwa kinawatatanisha wadau wengi kisheria ni haki za jamii, za kijamii, kinga za kijamii, hii social security kwamba inafanyikaje.
Mm.
Waajiri wanaona kwamba kwa nini wamebebeshwa mzigo, lakini tunawaambia hapana, wao hawajabebeshwa. Hata sheria ya Tanzania inatoa mwongozo vizuri tu kwamba kipindi ambacho labda mwanamama anaenda likizo ya uzazi inatakiwa ni mfuko ndio utoe ule ambao ungekuwa ni mshahara unatoka kwa mwajiri wake.
Mm.
Sasa kutoelewa jinsi gani inatakiwa kufanya kazi kidogo inaonekana ni utata.
Mm.
Kwa hiyo inabidi pia iendelee kuongelewa ili wadau waweze kuelewa pia, wafanyakazi na waajiri waweze kuelewa ni kitu gani kinatakiwa kifanyike hapo
Yaani hapo unamaanisha mfuko wa jamii kivipi?
kwenye mifuko, kwenye hii social security kwamba
Social security ni nini?
ni tunaita kinga ya jamii kwa Kiswahili.
Kinga ya jamii ndio nini?
Ni kwa mwajiri na mfanyakazi kwa ajili ya kujikinga na misukosuko inaweza kutokea katika maisha yako ya kikazi au hata nyumbani.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Unachangia pesa kidogo, unaweka kwenye mfuko ili ikija kitokea, mfano unahitaji kwenda hospitali, unakuwa una hela ya kuweza kwenda hospitali.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Imetokea umepata ajali kazini, una kitu cha kuweza kujitetea. Yaani ile misuko yote inaweza kutokea, ambayo baadaye ukisha kwa mfano ungekuwa unafanya kazi mpaka unafikia muda wa ku retire, basi inakuwa ni pension, kwa maana kwamba baada ya wewe kumaliza kazi uwe unaendelea kupata hela ya kujikimu.
Ah. Mm. Kwa hiyo wanatakiwa na wao waingie kwenye hiyo mifuko.
Wafanyakazi wa majumbani ndio wanatakiwa, lakini swali kama ulivyouliza, na wenyewe mara nyingi wakishajua inatakiwa ifanyeje kazi, wanaanza kusema hawataki.
Oh my God. Uh-huh. Nani? Wafanyakazi wenyewe.
Wafanyakazi wa majumbani, tulivyokuwa tunaongea nao wadau, kwa sababu inachotakiwa mwajiri anachanga kiasi.
Kwa nini? Mhm.
Mfano tukichukua NSSF, na labda hii ni inatakiwa tuachie wataalamu ndio waje waeleze, lakini kuna kiwango ambacho mwajiri anatoa na kiwango na mfanyakazi anatakiwa akatwe kiwango fulani kwa ajili ya kuchangia kwenye mfuko.
Mm. Mhm. Na yeye mwenyewe anacho. Ala kwenye huo mfuko. Ah, kwa hiyo sawa, wako tayari kuchangia.
Walio wengi sasa sasa hapo maswala yanakuja mengi. Anakuambia mimi mshahara wangu mdogo 20,000, sasa ukinikata nitapata ngapi?
Mm.
Lakini ni kwa sababu ya kutokuwa na upeo wa muda mrefu kuangalia.
Kabisa.
Na mwingine pia anasema mimi najijua kabisa kazini nimekuja kufanya kwa muda mfupi.
Mm.
Sasa mimi mkinianza kunikata wakati najua kabisa nikikaa miezi yangu 8 naondoka.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna upande mmoja ni kutoelewa na upande mwingine unatokana na jinsi ambavyo wafanyakazi wa majumbani wenyewe mazingira wanaofanya nao kazi.
Hawajaelewa. Mm. Mtazamaji wa Dada Jijue, kama we ni dada jijue, kama we ni bosi jijue, mimi nina imani wote tumeweza kujifunza yanayoelekea kwa dada, yanayoelekea kwa bosi, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuchukua hatua za mabadiliko sasa, ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri tuheshimiane, yenye heshima, yenye hadhi, ndipo ambapo tunaweza kufurahia maisha kwa pamoja. Kwa sababu kila siku nasisitiza, mwisho wa siku mfanyakazi wa nyumbani na yeye anatafuta namna ya kujenga maisha yake, na wewe bosi unafanya kazi, unafanya biashara, unachofanya ni wewe kuboresha maisha yako. Sasa kwa nini mfanyakazi wako wa nyumbani umnyanyase, umtese? Ni vitu ambavyo sio sawa, tumeshavizungumza sana akituongoza Madam Glory. Nikutakie kila laheri. Nasisitiza tena, wiki ijayo tutaendelea na mwakilishi wetu kutoka Shirika la Kazi Duniani. Mambo anayoyasema ni ya msingi sana, na kwa kuwa hasemi mengi ya kushinda kufuatilia, ni vyema ukayafanyia kazi, atuambie kidogo kidogo ili yaingie akilini na yakae. Kwa hiyo wiki ijayo kuna mengine ambayo atakuwa anatuendelea kutufahamisha. Mimi na wewe tuchukue mabadiliko, mabadiliko positive, mabadiliko chanya, kwa sababu wote tunataka maendeleo. Simple. Hakuna mtu ambaye anataka shida, hakuna. Mfanyakazi wako yuko hapo, imagine anavumilia shida zote ili kwamba aweze kuboresha maisha yake. Kwa nini usimuonee huruma?
Kwa nini usione huyu ni binadamu mwenye kustahili haki kama wewe unavyoona kwamba unastahili haki zote? Kwa hiyo ndio hivyo. Sawa, asante sana. Mimi namalizia tu kwa kukuambia pata muonekano wangu. Muonekano wangu huu wa leo. Huu hapa unapatikana pale City Star Boutique. Unaweza kujipatia hii miwani, unaweza kujipatia hili gauni, lakini nywele zangu unaweza kuzipata pale Rose Brazilian. Sawa. Ya, naitwa Joyce Kiria. Mimi ni dada jijue mstaafu. Nilijijua, nikafanyia kazi very positive. Ndio maana unaona nasonga mbele. Nataka madada jijue mjitambue. Lakini mabosi pia mjitambue zaidi. Asante sana. Tuonane wiki ijayo.
Na uache kusikitika.